Naibu Rais Rigathi Gachagua amemlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kile ametaja kuwa ni kuwachochea katika vijana dhidi ya maafisa wa usalama. Gachagua aliyezungumza kwenye kongamano maalum la kukabiliana na pombe haramu jijini Nakuru, sasa anamtaka rais mstaafu kuacha kujihusisha na siasa za nchi ili kuwapa viongozi walioteuliwa nafasi ya kufanya kazi. Na kama anavyotuarifu Marianne Nyambura, maafisa wa utawala wametakiwa kukomesha pombe haramu katika eneo la Bonde la Ufa.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alihudhuria kongamano la pili la kukabiliana na pombe haramu mikoani.
Colleagues from the office of
Leo akiwa katika eneo la Bonde la Ufa, hususan kaunti ya Nakuru, ambapo alikutana na maafisa utawala wa kaunti 14 za Bonde la Ufa. Rigathi akitumia fursa hiyo kumsuta Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kujihusisha na siasa licha ya kustaafu miezi 8 iliyopita.
You occupied the highest position in this country. What else do you want? You are the richest man in this country. You literally own this country, including ourselves. What do you want? Hii watoto ya wenyewe unaambia waende wakang'ang'ana na polisi wauawe. Hii ni madharau gani kwa watoto ya watu maskini?
Mjadala kuhusu uraibu wa pombe haramu pia ukisheheni hapa, ambapo onyo kali lilitolewa kwa maafisa wa utawala kukomesha biashara hiyo katika maeneo yao.
We have a problem with our police officers who are collecting protection fees. We have a problem with our police officers who are supposed to go and arrest drunkards, but they are more drunk than the people they are going to arrest. That we have a problem.
And I want to direct all officers involved in this crackdown not to use the excuse of this fight to harass, intimidate, extort money.
Vita dhidi ya pombe haramu sasa vikielekezwa kwenye serikali za kaunti kuhakikisha kuwa leseni za baa zinapewa wale tu ambao wanafanya biashara halali.
I will have another meeting with all the county assemblies. That's what we did in Central Kenya and it is working. We called the 5 county assemblies to harmonize the laws and to make it difficult to license bar and restaurant, to make it difficult for wines and spirits, because wines and spirits is another weakness.
And it will not be enough. We have decided, Your Excellency, it will not be enough to transfer people. Because you transfer an officer, you are transferring a problem.
Serikali kuu sasa ikiweka mikakati ya kuhakikisha pombe haramu imekomeshwa nchini, huku naibu rais Rigathi Gachagua akiwaeleza waliokuwepo changamoto alizopitia alipokuwa mraibu wa pombe na jinsi kubadili mienendo kulimpa mtazamo mpya maishani. Marianne Nyambura, Runinga ya Citizen.